Jambo la pili, wewe kama mtoto na raia wa ufalme wa mbinguni ulioko hapa duniani, jambo la pili baba yako na serikali ya mbinguni wanalotaka kuliona kwako ni hili: kila mtoto na raia wa ufalme wa mbinguni anapaswa hapa duniani kuhubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Kuhubiri na kutangaza kitu gani? Umeletwa duniani kutangaza nini?
Habari njema,
Na kuuliza, umeletwa duniani kutangaza nini?
njema ufalme wa mbinguni.
Za wapi? Hatujaletwa duniani kutangaza habari mbaya. Tumeletwa hapa duniani kutangaza na kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni kwa baba yetu. Sisi kama watoto hatupaswi kubeba kila habari na kuitangaza. Tunaelewana?
Amen.
Hatujaletwa duniani tukakutana hapa duniani na watu mbalimbali, tukakutana na mifumo mbalimbali duniani, tukabeba kila taarifa, tukabeba kila jambo ambalo tumelikuta duniani na kulitangaza au kulisambaza. Kati ya jambo ambalo baba anaumia sana, baba yetu wa mbinguni, ni kuwaona watoto wake wanaacha kutangaza na kuhubiri habari za ufalme wake, wanatangaza na kuhubiri habari za ufalme wa shetani na mambo mabaya. Hili jambo linamuumiza sana baba, na watoto wake wengi duniani sio wepesi kutangaza na sio wepesi kuhubiri habari njema za ufalme. Wale mliokuwepo kwenye ibada ambazo nimeziongoza kwa hizi wiki mbili, nilisema jambo hili: hii dunia tunayoishi ni koloni la ufalme wa mbinguni. Mungu aliamua kutanua mipaka ya ufalme wake kutoka mbinguni na kwenye mbingu mpaka duniani. Hii dunia tunayoishi ni iko ndani, ni koloni au iko ndani ya ufalme wa mbinguni. Na ndio maana ile Mwanzo 1:1 anasema Mungu akaumba mbingu na dunia. Maana yake akatanua mipaka ya ufalme wake kwa ajili ya watoto wake wapate eneo lao la kutawala. Mungu anatawala mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huko ndio makao makuu ya serikali ya wapi? Ya mbinguni na ufalme wa mbinguni. Walipoumba mtoto wao, wakataka na mtoto wao awe na eneo lake la kutawala. Kwa sababu katika nchi za kifalme mtoto hawezi kutawala na baba yake kwenye koloni moja au kwenye nchi moja. Ni lazima baba amtafutie mtoto wake nchi nyingine aende kutawala. Na ndio ulichokiona Tanganyika. Tanganyika tulitawaliwa na Waingereza. Kwa nini? Uingereza ilitanua koloni lake, ilitanua mipaka yake, ikaja mpaka Tanganyika. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu naye kwa sababu ni mtawala, na mtoto aliyeumbwa na Mungu na yeye ni nani? Ni mtawala. Kwa hiyo lazima atawale. Na katika sheria baba anapokufa ndiyo mtoto wake anafanyeje? Anatawala. Lakini baba yetu wa mbinguni hafi, Mungu hafi, tofauti na wanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi sasa kikao kikaliwe mbinguni kwamba mimi sitakufa, na mtoto wetu ili atawale ni lazima awe na eneo lake. Ndio Mungu akaumba nini? Dunia. Hii dunia ni kwa ajili ya watoto. Narudia tena, nimefundisha kwa undani kwa sababu tuna imani ambayo tumejengewa kwamba duniani sisi sio kwetu. Hiyo sio kweli. Hii dunia tumepewa na baba yetu. Ndio maana nilikusomea Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia au nchi amepewa, amemkabidhi mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana pamoja na shetani kuleta kuharibu mifumo ya ufalme hapa duniani, kwenye Mwanzo sura ya 3, hii dunia itaangamizwa Kwa sababu kuna mifumo iko kwenye dunia iko kinyume na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ilibidi sasa serikali ya mbinguni itakuja kuangamiza mbingu na dunia. Lakini baada ya hapo zitakuja mbingu mpya na dunia mpya, na watoto wa ufalme wataishi katika dunia mpya milele na milele. Baada ya dunia hii kuondolewa, itakuja dunia mpya, tutakaa ndani yake. Kwa sababu mpango wa Baba, mtoto aishi wapi? Duniani, atawale maisha yake yote akiwa kama mtawala wa vitu vyote. Tunaelewana? Kwa hiyo kama Baba ambavyo amebeba habari njema, na watoto wake hapa duniani wanapaswa kubeba habari njema, wanapaswa kutangaza habari njema. Lakini leo watoto wengi wa ufalme wa mbinguni na raia wengi mliotoka mbinguni kuja hapa duniani, taarifa mnazosambaza, habari mlizobeba sio habari njema, mna habari za uovu, habari za mabaya ndizo watu wanazo